Ita mahususi kwa ajili ya kutangaza uchaguzi wa baraza la vijana wa CHADEMA BAVICHA. Sasa ninaomba nitangaze tarehe za fomu na mchakato mzima utakuwaje. Kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 15 mwezi wa 8, ngazi za majimbo na wilaya zinapaswa ziwe zimeshakamilisha chaguzi zao, zinapaswa ziwe zimeshachagua viongozi wa baraza kwenye ngazi hizo. Lakini vile vile mpaka tarehe 30 mwezi wa 8, ngazi za mikoa zinapaswa ziwe zimeshachagua viongozi wao. Kwa hiyo tumetoa hii gap ya muda, majimbo na mikoa inaweza ikajipangia tarehe zao, lakini mpaka kufikia mwisho wa tarehe hizi tulizotangaza zinapaswa ziwe zimeshakamilisha chaguzi zao. Kwa upande wa taifa, kuanzia tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2014 hadi tarehe 25 mwezi wa 8 ndio itakuwa muda wa kutoa fomu, wa kuchukua na kujaza na kurejesha fomu kwa wale watakaotaka kuwania nafasi za uongozi kwa baraza ngazi za taifa. Kwa hiyo ikifika tarehe 25, fomu zote wale wanaodhani kwamba wana sifa, wanataka kuwa viongozi wa baraza, wanapaswa wao wamerejesha fomu zao. Kuanzia tarehe uchaguzi ngazi ya taifa. Uchaguzi ngazi ya taifa utafanyika tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2014 kwenye mkutano mkuu wa baraza. Nafasi zinazogombea kwenye majimbo. Kwenye majimbo nafasi zinazogombewa ni mwenyekiti wa baraza BAVICHA, katibu, mratibu mhamasishaji na mweka hazina. Hizo ni kwenye ngazi ya majimbo na wilaya. Lakini kwenye mfumo wa kibaraza tuna wilaya ambazo zina majimbo zaidi ya moja ya kiuchaguzi. Kwenye ngazi hizi tunakuwa na kamati ya uratibu. Kwa hiyo nafasi zinazogombewa kwenye wilaya za aina hii zenye majimbo zaidi ya moja, nafasi zinazogombewa ni mwenyekiti wa kamati ya uratibu na katibu wa kamati ya uratibu. Kwenye mikoa nafasi ni mbili tu, mwenyekiti wa mkoa na katibu wa mkoa. Kwa upande wa taifa, tutakapoanza kutoa fomu kuanzia tarehe 10 mwezi wa 8, nafasi zitakazowaniwa ngazi ya taifa ni mwenyekiti wa BAVICHA taifa, makamu mwenyekiti BAVICHA bara kutoka upande wa Tanzania bara, makamu mwenyekiti wa BAVICHA kutoka Tanzania visiwani, katibu mkuu wa baraza, naibu katibu mkuu BAVICHA kutoka Tanzania bara, naibu katibu mkuu wa BAVICHA kutoka Tanzania visiwani, mratibu mhamasishaji taifa, mweka hazina wa baraza taifa. Nafasi 5 za kuwakilisha vijana kwenye baraza kuu la chama, ambapo mtu mmoja kati ya hao watano atatoka Tanzania Zanzibar, na nafasi 20 za vijana nafasi 20 za kuwakilisha vijana kwenye mkutano mkuu wa chama. Nafasi hizi 20, 15 ni za Tanzania bara na 5 za kutoka Tanzania visiwani. Utoaji wa fomu kwenye majimbo tayari umeshaanza kutolewa na tayari baadhi ya majimbo yameshafanya chaguzi zao na wameshapata viongozi, lakini tumesema tuweke hadharani na kila mtu ajue mwenye nia kugombea na akagombee. Kwa hiyo nafasi fomu za majimbo wilaya tayari ziko kwenye ofisi za majimbo na wilaya. Nafasi za fomu za mikoa zitatolewa hapo muda si mrefu, na fomu hizi vile vile zinapatikana kwenye website ya chama. Anayetaka vile vile sio lazima aende ofisini akachukue fomu kwenye website na kwenye channel mbalimbali ambazo tutaona zinafaa kuwekwa, lakini ni muhimu baada ya kuzijaza zinarudishwa kwenye wilaya au majimbo ambapo mtu anaomba kugombea. Jambo gharama za fomu. Gharama za fomu kwa nafasi za ngazi za wilaya na majimbo mpaka mikoa, fomu italipiwa shilingi 10,000. Kwa nafasi za kitaifa, nafasi ya mwenyekiti, makamu mwenye viti, katibu mkuu, manaibu makatibu wakuu, fomu ni shilingi 50,000. Ada ya kulipia fomu ni shilingi 50,000. Kwa nafasi ya mratibu, mhamasishaji na mweka hazina, ada ya fomu kwa nafasi hizi ni shilingi 30,000. Na kwa wajumbe wanaoomba kuwakilisha baraza au vijana kwenye baraza kuu la chama na mkutano mkuu wa chama, gharama ya fomu ni shilingi 25,000. Sasa tumenuia kama baraza kuhakikisha tunapata viongozi sahihi, viongozi wa kulisaidia baraza likasonga mbele kutoka kwenye hatua ambapo tumefikisha sasa hivi. Maana yake sisi kama watu, taasisi ya kusimamia uchaguzi huo, tutahakikisha tunakuwa na credible election kama wanavyosema kwa lugha ya wenzetu, lakini uchaguzi.